Lakini ameniambia mwenyekiti kwamba mna upungufu wa wahudumu kwenye zahanati yetu ile ya Buhumbi. Kweli si kweli? Hili nalo nalichukua. Guno baleho bangado babele. Kwa hiyo wakina mama, wakina baba, watu wote tunapata shida. Lakini niendelee kuwapongeza wataalamu wetu wote, upande wa afya, upande wa elimu, upande wa utawala, kwa kazi nzuri wanazozifanya pamoja na mazingira magumu ya ufanyaji wa kazi. Niombe tuendelee kuwasaidia wananchi wetu, maana hawana mtu wa kuweza kuwatumikia. Sisi ambao wametutanguliza mbele kuweza kuwatumikia. Buhumbi oye! Ndugu zangu, kabla hatujafungua sekondari hii, nilianza kupapasa papasa tupate wapi fedha, serikalini, wafadhili au halmashauri. Kama ambavyo nimeeleza, tumepata hizo fedha milioni 20, tukapata milioni 80, na kwenye taarifa hapa tumepata, tunatarajia kupata kwenye kata hii ya Buhumbi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari kata hii ya Buhumbi. Haijawahi kutokea. Lakini tunapozungumza hapa sasa hivi zipo milioni 470 jilemua kaunti ya Sukuma gana kalita Roma kitabarwa. Pigani makofi kwa serikali yetu. CCM oye! Niwaombe hizi milioni 470 zitakapoanza ujenzi tuhakikishe tunashiriki ili tuweze kupata ajira. Hizi milioni 470 mutonda kera kwa kuchanga nchango hange ete kwa jizenge jani jo jikamilishe. Mlena. Watendaji msiwachangishe michango. Wamechanga mno maboma haya, sasa wapumzike. CCM oye! Kwa hiyo ninataka tuhakikishe maendeleo mnayapata, lakini olomuleko yakoya toleta lindela menze umwenyekiti waniwelage golwenze limwe lobikile loleta kilo milioni loleta kilo shilingi 250,000 lobejiwe mwendeleo kudahame zambo tene uhagaba nasomo kama umu bali uponda kokoto jakwena shule kwa ajili ya kushirikiana nguzo zangu chene. Sasa nangwelage mwenyekiti yango nango ne mwenyekiti lola kanolo basurucha bakehu lola kanolo bapendo bakehu bakunane onene lolo nimeke halake mona nusu mbeke tuolo nze bimwe nene hongela kabole ho mwenyekiti nzokupokele.
Tuntume nani aje.
Yako mambo mengi ambayo tutayafanya, lakini kila jambo na hatua, kila jambo na nini? Hatua. Sasa ndo maana leo nimekuja nimeeleza haya mjue, lakini kwa mpango huu mwalimu wa chakula hapa shuleni ni mpango mzuri sana. Yaani ni mpango mzuri, nina uhakika hii shule itatoa matokeo mazuri. Sasa niwaunge mkono kwa kweli. Wanafunzi oye! Sasa nitaleta mchele na mahindi, kipi kizuri? Ndio. Buhumbi oye! Basi nitawaletea mchele kilo 100 mwalimu, zitakuja hapa. Niunge mkono nguvu za wananchi. Ndugu zangu wananchi, Kwenye swala la chakula mmefanya jambo muhimu sana. Nataka niwaambie, waliosoma zamani walikuwa wanakwenda shuleni na vipolo. Wazee wangu, kweli si kweli? Kwa sababu mtoto amekula saa 2 asubuhi anakwenda shuleni, anakaa hana chochote. Ikifika saa 4, saa 5, saa 6 anaanza kusinzia tu. Akiachiwa kwenda nyumbani, kwa sababu ni mwendo mrefu, hawezi kwenda nyumbani. Kwa swala la chakula hapa, manake unahamisha tu kile chakula anachokula yeye mchana nyumbani, anakila hapa. Akiachiwa anarudi nyumbani, ana nguvu, anakwenda kukusaidia tena kazi zingine. Tuko pamoja? Kwa niombe ushirikiano huu uendelee kuwepo.